Hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tenda upendavyo na ukumbuke, hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Siku inakuja na ikaribu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji la ushindi. Siku inakuja na ikaribu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji la ushindi. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile.
Jiji lile.